Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nijitambulishe kwako ndugu mtazamaji, naitwa Dr. Raymond Lemi Maguru, ni mtumishi wa Mungu ambaye namtumikia Mungu hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Awali ya yote, namshukuru Mungu, nachukua hatua ya kumpongeza mwimbaji maarufu Goodluck Gozbert kwa hatua hii kubwa ambayo ameifanya ya kiroho. Hiyo imeonyesha ukomavu, na hii si akili zake, bali Mungu ndiye amemsaidia. Tendo la Goodluck Gozbert kupokea gari toka kwa nabii mkuu GeorDavie, hiyo alikuwa amefananishwa na Samsoni. Samsoni alikuwa ni mtu maarufu ambaye Mungu alimpa uwezo wa asili, alikuwa na nguvu ambayo sio ya kawaida, lakini ili shetani kumzofisha, Wafilisti wakatunga hila, wakamwandaa dada mmoja ambaye anaitwa Delila. Delila akaja kwa Samsoni, akawa mtu wa karibu, akaonyesha kumsaidia, anamletea vitu mbalimbali. Mwisho wa siku Samsoni akawa karibu na Delila. Delila aliendelea kumbembeleza. Mwisho wa siku Delila akafanikiwa kujua siri zote za Samsoni, na Samsoni akawa amenyolewa nywele, akabaki hana nguvu. Ndicho kilichofanyika kwa Goodluck. Goodluck ni kijana mahiri, mwimbaji mahiri, lakini mwisho wa siku nabii mkuu GeorDavie alimbembeleza, akafanikiwa kumpa gari, akafanikiwa kumlisha chakula. Nimefuatilia sana, alipewa vitu gani? Alikula chakula siku ile amekwenda kupokea gari. Kumbe chakula kile kinakuwa na magano tayari, gari ile inakuwa na magano tayari. Ndio maana baada ya kuwa amepokea vitu hivyo, ile nguvu zake, uwezo wake wa kuimba, umaarufu wake umepotea. Maana yake amekuwa kama Samsoni. Samsoni hakuweza kufanya chochote wakati amenyolewa nywele. Gozbert kuanzia Disemba 2021 baada ya kuwa amepokea gari mpaka leo amekuwa kimya, hawezi kufanya jambo lolote la kutikisa dunia wala kufanya Watanzania waweze kushangilia, lakini alibaki yupo. Lakini namshukuru Mungu sasa ambaye amemfunulia kumsaidia kujua jambo hili, na sasa amechukua hatua ya kishujaa kuteketeza na kuichoma gari ile. Naomba nikazie jambo hili, duniani hakuna kitu cha bure. Ukiona unapewa kitu chochote, jua nyuma yake kuna jambo la siri. Kwa gari yeye alipewa, nafikiri kama ulifuatilia wakati anapewa gari ile alifurahia sana kiasi alilia machozi. Yeye akafikia amepata, kumbe amepatikana. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anampenda, ambaye amemsaidia kung'amua kwamba alikuwa amekamatwa na adui. Lakini pia kuna wengi wamehoji kwa nini gari hakurudisha. Wengi wanasema hapana, kuiteketeza amefanya makosa, gari lile angerudisha. Lakini ikumbukwe kwamba dawa ya takataka ni kuziteketeza. Goodluck Mungu amemwongoza akagundua gari ile kwake anahesabu kama vile mavi. Katika Agano la Kale watu walipokuwa wakimjua Mungu, hata Agano Jipya, wakati wa kanisa la kwanza walikuwa ni waganga wachawi. Akishagundua kwamba hapa nimepotea, akampokea Bwana Yesu, vitabu vile vya uganga walikuwa wanaviteketeza. Ili uamini, utasoma kwa wakati wako Matendo ya Mitume sura yake ya 19 mstari wa 18 mpaka 19, utaona jinsi gani ambavyo waliteketeza vitabu vya uchawi. Vitabu vile vilikuwa ni vigharama sana, kuvipata ilikuwa sio rahisi, vilikuwa vinapatikana kwa wale wachawi mahiri. Lakini yule mchawi mahiri, haijalishi alipata kitabu kile kwa gharama kali, akisha kumwamini Kristo Yesu, vitabu vya uganga walivichoma. Na hili ndilo Gozbert Mungu amemwongoza achome. Haijalishi gani ya thamani sana, ni ya kimahiri sana, lakini ili kurudi kwenye system, ili aweze kuwa sawa na mapenzi ya Mungu, amefanya jambo la kiroho kuteketeza, kama wale wa Agano la Kale na Jipya walivyokuwa wakiteketeza vile vitabu. Kwa hiyo Goodluck nakupa big up kwa ujasiri huo, na hii ni fundisho kwa wengine.
Ya kwamba ukishagundua huu ni uovu, uovu usimrudishie mtu mwingine. Kama angerudisha gari lile kule lilikotoka, tafasiri yake gari lile au uovu ule ungepewa watu wengine. Sasa ili kukomesha na iwe somo ulichokifanya, na kupongeza sana na kupa heko. Mungu aendelee kukubariki kwa jambo hilo. Lakini pia nataka niseme neno moja kuhusu manabii. Yesu alisema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Anaposema kwa ndani, kwa nje wanaonekana kama ni watumishi. Kwa mfano, mtu anapojiita mimi ni nabii mkuu, kwa mimi mwanatheolojia najua tayari huyu ni tapeli. Yesu Kristo pekee ndiye anabaki nabii mkuu. Kwa mtu akishasema mimi nabii mkuu, maana yake amechukua yale madaraka ya Kristo Yesu, amejivalisha yeye kwamba yeye ni zaidi ya Kristo. Huo ni upotovu. Napenda kunukuu maandiko katika Injili ile ya Mathayo sura yake ya 7, nitasoma 15 kisha nitasoma 21. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. 16, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na kutupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Hawa manabii tunawatambua kwa matunda yao. Unapoona nabii yoyote, sasa sina maana ya GeorDavie tu, nabii yoyote ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa kutumia vitendea kazi, leo wanavipatiza jina, wanasema vifaa vya kiroho, huyo weka X. Mtume Paulo alitoa maelekezo wazi akisema, mtu awaye yote, hata kama atakuwa ni malaika ameshuka kutoka juu mbinguni akahubiri injili tofauti na ile sisi tuihubiri, alaaniwe. Sisi kama kanisa, msingi wetu umejengwa juu ya mitume na manabii. Tunaposema manabii, ni wale manabii kibiblia wanaotambulika. Tunaona jinsi gani ambavyo akina Musa walifanya kazi ya Mungu. Tunamwona nabii Eliya alifanyaje kazi ya Mungu. Tunamwona Isaya jinsi gani alivyofanya kazi ya Mungu. Tunapokuja mitume, ni hao mitume wa Kristo Yesu. Wale mitume walifanya kazi kwa weledi bila kuchanganya na vitu vingine. Walikuwa wakibandika mkono juu wagonjwa, kwa jina la Yesu pokea uzima, mtu anapokea. Utaangalia kwa muda wako katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3. Alikuwepo kiwete mmoja, ni kiwete toka kuzaliwa. Alipokutana na Petro na Yohana wanaingia katika hekalu, akawakazia macho akiomba msaada wa pesa. Petro akamwambia, hatuna cha kukupa, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo, simama uondoke. Mara nyayo za miguu zake zikafunguka, akasimama akatembea. Hiyo ndiyo Injili. Injili ndiyo hiyo ya kwamba mtu ambaye ana shida asitozwe pesa, ila aombee bure. Na Yesu anasema mmepewa bure, toeni bure. Leo watu wanauza maji, watu wanauza chumvi, wanauza sabuni, wanauza vitambaa, wanasema hizi ni nguvu za kiroho. Wengine wanakuambia haya mafuta tumeyatoa mizeituni, ni mafuta ya mizeituni tumeyatoa Israeli. Hapana, Yesu hajafundisha hivyo. Yesu amesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, na ametoa maelekezo, mmepewa bure, toweni bure. Kwa manabii wa uongo, naomba mjiangalie, muangalie kwa makini, wanaendelea kutapeli watu wengi, na kwa sababu watu hawajui maandiko wanapotezwa.
Nitapenda somo sura 21 katika Mathayo hii 7. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo leo haijalishi mtu unaona anafanya miujiza, anafanya unabii, anatoa pepo, anafanya nini, lakini kama unaona analipisha fedha kwa chochote, piga X, huyo ni nabii wa uongo. Sasa GeorDavie, Mungu amependa kumfunua wazi kupitia kijana mdogo. Yeye alipozima nyota yake aliamini kwamba ameweza, lakini God does not cancel a liar. Imefika wakati Mungu amfichi mnafiki, ameamua kumfunua wazi kupitia kijana mdogo. Goodluck, nakupongeza na Mungu aendelee kukulinda sasa na kutangazia kwa jina la Bwana unakwenda kupanda tena na kuomba, andaa hata wimbo mzuri wa shauri waimbaji wenzako, maana leo waimbaji wengi wanaimba kwa lengo la kupata pesa. Sikilizeni watu wa Mungu, tunapoingia kwa tasnia ya huduma kumtumikia Mungu, lengo sio fedha, lengo ni utumishi. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, haya mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo niombe waimbaji wote mnaotapatapa kwenda huku kuimba kule kuimba kule kwa manabii wa uongo, unapokwenda kuungana nao, maana yake unasapoti kazi yake. Mwimbaji, Mungu amekupa neema, watu wanakuamini katika nchi na kimataifa, unaaminika. Unapotoka hapo, kwa sababu nabii amekuahidi pesa, ukaenda kuungana naye, ukaenda kuimba katika madhabahu yake, tafasiri yake unamsapoti, umejiungamanisha na kazi yake, na unahusika kuwadanganya wengi, kwa sababu wewe kuna watu wanakuamini. Kwa hiyo unapotoka hapo kwenda kuimba na nabii wa uongo kwa nabii wa uongo, maana yake unafanya wale wanaokuamini wamwamini huyu tapeli kwamba ni mtumishi wa Mungu, maana wanakuamini wewe. Kuna msemo unaosema niambie rafiki yako nikwambie tabia zako. Kwa hiyo wanapoona wewe uko na yule nabii, moja kwa moja wanasema hawa ni watu wamoja, hawa ni kitu kimoja. Lakini Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Kuna urafiki gani kati ya giza na nuru? Kati ya aminie na asiyeamini? Ukishagundua huyu nabii uongo, hata kama anakupa pesa usiende. Tulia na Mungu. Saa ikifika Mungu atakuinua, kama ni pesa, kama ni majumba, kama ni magari, saa ikifika Mungu atakupa. Hiyo ndio rai yangu kwa watumishi waimbaji na watumishi mbalimbali ambao mnatapatapa kwenda kutafuta vitu. Mtafuteni Mungu. Wengi baada ya kuwa wamekwenda kuimba kwenye madhabahu hizo, naomba fuatilia wote waliokwenda kuimba kwa GeorDavie na kwingine kwa manabii wa uongo. Baada ya kuja kwenye madhabahu hizo na kupewa zawadi, uimbaji wao umepauka, hauna upako tena. Wanabaki wanaokoteza okoteza, lakini ule upako original umepotea. Wanabaki wanabwabwaja wakionyesha kama wanaimba, lakini ni bure. Naomba rudini kwenye magoti tena, naomba mtubu, mrejee, mwache kutapatapa, tulieni mbele za wachungaji wenu, na Mungu muumba mbingu na nchi atawainua. Kwa kuhitimisha, niseme Goodluck Gozbert, songa mbele, umekuwa kielelezo kwa waimbaji wengi wanapotea, na Mungu anakwenda kukuinua. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji.